Ama kweli hakuna masika yasiyokuwa na mbu. Hata kwenye maisha hakuna kupata na kukosa. Lakini ndoto yangu ilikuwa niwe mfanyabiashara mkubwa sana, ila mpaka sasa siwezi kabisa. Habari za wakati huu msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba umzima na buheri wa afya. Karibu katika simulizi yetu iitwayo Umebadilika. Ni sehemu ya kwanza, imeandaliwa na Elia Mkumbo. Ninayekusimulia langu jina naitwa Wayanga Dennis. Leo hii nipo na kisa cha mtu mmoja. Anasema anaitwa Brighton. Ni mzaliwa wa nne katika familia ya Mzee Chikope. Kwenye maisha yangu nilipenda sana kuwa mfanyabiashara mkubwa, ila kwa sasa haiwezekani tena kutokana na makosa yaliyoweza kufanyika. Kiukweli yananifanya najutia sana mpaka saa hii. Brighton anaeleza kuwa awali nilikuwa na mipango mingi, mmojawapo ulikuwa niwekeze juhudi zangu kwenye biashara, lakini cha ajabu nilisongwa na dhiki na taabu. Nilipoanza maisha, changamoto zilikuwa nyingi sana, na haswa nilipooa mambo yakazidi kuwa magumu sana. Nakumbuka siku moja mke wangu alinieleza kuwa amechoka na maisha tunayoishi, haswa ukizingatia na yeye alikuwa ni mjamzito. Alisema, uliniahidi Brighton, nikiwa na wewe kila kitu kitakuwa sawa, utanipambania kwa kila njia. Tazama, tazama Brighton, nimeachana na wazazi wangu, nimegombana na wazazi wangu, sababu ni wewe tu. Lakini maisha yamekuwa magumu kiasi hiki, nashangaa. Kiukweli sikuwa na jibu la kumjibu. Nilinamisha tu kichwa chini. Basi siku moja nilijinamka asubuhi sana. Nilienda kufanya kazi za mtaani. Ukizingatia mke wangu alikuwa ni mjamzito, nilienda kutafuta pesa za hapa na pale ili tuweze kujikimu. Nilipata pesa kiasi, lakini wakati narudi nilikutana na rafiki yangu aitwaye Eriki. Rafiki huyu ni wa siku nyingi tangu tulivyokuwa tukisoma shule za utotoni. Alikuwa amenawiri sana kimaisha. Kiupande fulani maisha yalikuwa yamemnyokea. Nilimuuliza siri ya maisha, akanivuta pembeni, tukaongea mambo mengi, lakini aliniambia mkopo ndio uliyemfikisha hapo. Basi nilimuuliza wapi pa kukopa. Nilienda kukopa na maisha kidogo, angalau nikalipa kodi ya nyumba na madeni baadhi niliyamalizia. Ila huo mkopo ulikuwa na riba kubwa. Sikujali, nilipiga moyo konde, nikiamini siku moja tu nitaweza kukamilisha hilo deni na nitalilipa. Basi nikafungua genge la mboga mboga ili kuhakikisha naweza wekeza hela katika biashara. Ilikuwa ni majira ya jioni hivi, nimemaliza kuuza, ikanibidi nianze safari ya kurudi nyumbani. Lakini wakati narudi nyumbani, simu ilipigwa na nilipokea. Ilikuwa ni namba ngeni. Simu ile ilikuwa ikihusu mke wangu. Nilipewa taarifa ya kwamba mke wangu yuko hospitali, amejifungua kwa operesheni. Ilinibidi niwahi haraka haraka hospitali. Sasa wakati navuka barabara, sikuangalia chochote. Kumbe kulia kwangu kulikuwa na gari. Gari ile ilikuwa inakuja kwa kasi sana. Nilipamiwa na gari pale pale. Kiukweli inauma. Nikifikiria mpaka sasa hivi nilivyo, sipati picha. Basi nilikuja kuzinduka saa 10 za usiku. Nipo hospitali. Kila nikijaribu kukumbuka ni nini kimenisibu, sikuweza kujua. Brighton anaeleza kuwa muda si mrefu daktari alikuja akaniambia, unajisikiaje? Nikamwambia dokta, nimefanya nini niko hapa? Wakati nataka kuinuka niliona nguvu sina. Muda huo huo nilimuona dada mrefu mwenye viatu virefu na gauni la rangi ya blue akija na kumuuliza dokta, mgonjwa wangu anaendeleaje? Nilishangaa, mgonjwa?
Mgonjwa wako? Msikilizaji, huyo dada ni nani na kwa nini ameshangaa Brighton? Usiache kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi yetu pendwa iitwayo Umebadilika.